Mume wangu si unapenda kubeti?
Sasa wewe unaulizia kubeti, kwani hujui kama kubeti ni kazi kama kazi nyingine?
Hapo hapo sasa. Nataka tubeti mechi yenu na Arabu.
Kubeti kwa aje yani unaweka hela.
Yaani mkiwafunga Morocco na kuruhusu utembee na mwanamke yote hapa mtaani. Lakini mkifungwa natembea na choma.
Hivi wewe ni mpumbavu eh? Hivi nikuulize swali. Unafikiri kwamba mtu akikonda mwili anakonda na akili, si ndio? Mimi sio wa hivyo. Huwezi kunidanganya kwa kubeti huko. Mimi najua kabisa Morocco hatutoki kwa Waarabu, hatujawahi kutoka kwa Mwarabu yoyote, afu unataka kuniletea ujanja ujanja. Hiyo janja gani unaijua? Afu eti ni beti kwamba eti tukifungwa utembee na chopa. Eh? Umependa kifua eh?
Sasa
Unahisi kwamba mimi nikienda gym siwezi nikapata kifua? Mbona unakuwa na tamaa?
Ete kaka. Kware kwati. Kwara mujiamini. Nyie mutatoboa tu, lazima mutoboe, fanya hivyo.
Tatoboa vipi naona jitengenezea njia ya kutembea na mke wangu, hem kwenda bwana.
Nyie mnatoboa bwana.
Niambie hivyo bwana. Na wewe bwana usio unaleta kubeti beti kwa ajabu ajabu bwana. Mbona mnakuwa hivyo?
Eti umekuja kunichoresha eti.
amna.
Sasa hamuna nini? Umenitoa huko ukajua mimi nitaweza kukuweka, kumbe na wewe unakuja kunichoresha hapa. Ah, kumbe na wewe ni wale unani bwana.
Kwenda bwana na wewe.
Ah.
Alafu unakuona mbona unakuwa na mitego ya ajabu ajabu? Kubeti gani? Kwa nini usilete hela? Usilete hela za kwako za kwenye vikoba ukazileta tukazibeti hapa. Nakuja kunibetia masuala yako ya ajabu ajabu. Alafu wewe unaonyesha ujua unamtaka huyo.
Namtaka wapi? Nyie si nguvu moja, kwani hamjiamini?
Unamtaka ndio maana umekuja na spidi nyingine, style nyingine, unataka kunichoncha eh? Sitaki hayo mambo haya ndani.
Amna bwana.
Niingia ndani. Au njoo, njoo. Endelea na kufagia.
Sasa amekuwa hayo.
Wewe fagia bwana. Hiyo vipi?
Nyie tunajiita nguvu moja.
Nguvu moja hii.
Timu yenu mbovu.